Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini katika kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kutokana na kesi ambazo zinamwandama kiongozi wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa nchi hiyo. Kutokana na mahakama hiyo kutaka kumkamata Netanyahu, rais wa Marekani ameona kwamba mahakama hiyo haitendi haki na hivyo ameamua kutia saini amri ya kiutendaji inayowekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kutokana na tuhuma hizo za vitendo vinavyokiuka sheria na visivyo vya msingi vinavyoilenga Marekani na mshirika wake wa karibu Israel. Hatua hiyo inaiwekea vikwazo vya kifedha na visa kwa watu binafsi na familia zao wanaosaidia katika uchunguzi wa ICC au raia au washirika wa Marekani. Trump alitia saini hatua hiyo wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipokuwa akizuru huko Washington. Novemba mwaka uliopita, ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu kwa tuhuma za uhalifu wa kivita huko Gaza, jambo ambalo Israel imekanusha. ICC pia ilitoa kibali cha kukamatwa kwa kamanda wa Hamas. Amri ya kiutendaji ya Trump ilisema hatua za hivi majuzi za ICC ziliweka historia ya hatari ambayo inahatarisha Wamarekani kwa kuwaweka kwenye unyanyasaji na uwezekano wa kukamatwa. Tabia hii mbovu nayo inatishia kukiuka uhuru wa Marekani na inadhoofisha kazi muhimu ya usalama wa kitaifa na sera ya kigeni ya serikali ya Marekani na washirika wetu ikiwa ni pamoja na Israel. Amri hiyo ya Bwana Trump ilisema Marekani si mwanachama wa ICC na mara kwa mara imekataa mamlaka yoyote ya chombo hicho cha juu cha maafisa wa Marekani au raia wake kukamatwa na mahakama hiyo ya ICC. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kauli ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye ameamua kuweka vikwazo kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu na kuitaja kuwa ni mahakama isiyokuwa halali. Na ikumbuke kwamba Marekani sio mwanachama wa ICC licha ya mara kwa mara kuonyesha tabia ya kutaka kukamatwa na mahakama hiyo kwa baadhi ya viongozi. Ikumbukwe mahakama ya ICC iliweka amri ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, na wakati wa utawala wa Joe Biden, Marekani ilikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba bwana Vladimir Putin anakamatwa na mahakama hiyo ya ICC licha ya kwamba Urusi si mwanachama wa ICC kama ilivyokuwa Marekani. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.